Okay, up to the next one. Na hii hapa hivi ni Harmonize News. Itambulike kwamba S2KIZZY kwa hivi sasa ameweza basi kufanya ngoma 29 tangu Januari, na kwa hivi sasa amefanya ngoma na wasanii tofauti tofauti, mfano Harmonize, Diamond Platnumz. Lakini katika listi ya ngoma zake alizozifanya basi amefanya ngoma ya Diamond Platnumz, Komasava, akafanya Ololufemi, Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux, lakini pia akafanya nyingine pia akafanya Mr Blue, Diamond Platnumz na Jay Melody, lakini pia ameonyesha kwamba amefanya ngoma na Alikiba na Nandy ambayo inaitwa Da, huku akiwa ameshusha ujumbe niongee au nikae kimya. Na hapo Januari mpaka Septemba tu. Mimi mwenyewe sijawahi kuona producer kama mimi, au mimi sio mimi jamani. Sio nyimbo tu, big hits, big records, global anthem, international sound and tracks, big collaboration, etc. Just from January to September this year, God is really good. Numbers, facts, truth. It is me, this me, this me, this is me, this is myself. Inamaanisha kwamba S2KIZZY anajaribu kujipa mataji yake mwenyewe binafsi kwa kuweza kufanya ngoma na wasanii tofauti tofauti wakubwa kutoka Tanzania, lakini pia hit song na big collaboration ambazo ameweza basi kuzifanya, lakini huku akifanya collaboration ambayo amemhusisha Harmonize katika ngoma mbili. Ngoma ya Sherehe amefanya yeye, Disconnect amefanya yeye, Ibra kutoka katika lebo ya Konde Gang ngoma yake pamoja na Whozu huku ikiwa ni Tubariki amefanya yeye. Jaribu kuangalia kwa namna moja au nyingine, lebo zote ameweza kuzigusa kwa namna moja au nyingine. Ngoma za Darasa na Zuchu amefanya yeye, Young Lunya na Marioo amefanya yeye, Whozu ngoma inaitwa Niteme amefanya yeye, lakini pia Billnass featuring Mbosso number 1 amefanya yeye. Jaribu kuangalia kwa namna moja au nyingine kwa Tanzania, kuanzia kwenye hip hop mpaka kwenye Bongo Flava amekamata yeye. Ukiangalia Rayvanny featuring DJ Davizo Peponi amefanya yeye, lakini bado tena ukijaribu tena kuangalia Nandy featuring Billnass Totorimi amefanya yeye, Billnass Kinamba Namba amefanya yeye, Harmonize Sherehe amefanya yeye, Rayvanny Sensema pamoja na Harmonize amefanya yeye. Jaribu kuangalia pia Billnass featuring Jux Mabosi amefanya yeye. Kwa namna moja au nyingine, basi ni mtu ambaye amewekeza muda wake mwingi kuweza basi kupata hit song tofauti tofauti katika mziki wa Tanzania. Ngoma 29 ndani ya mwaka mmoja. Bana, hii ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Bana, basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.